Wizara ya Afya Tanzania inatambua jitihada mbalimbali zinazofanywa na wadau mbalimbali wa afya katika kutekeleza afua mbalimbali za afya. Kwa namna ya kipekee tunatambua michango ya asasi zisizo za serikali zinazofanya kazi kwa karibu na serikali katika kuhakikisha mwananchi anafikiwa na huduma bora za afya. Shirika la Amref Tanzania ni moja kati ya mashirika makongwe nchini, na kwa kweli kwa miaka 35 ya uwepo wake hapa nchini wamefanya kazi kubwa sana. Sisi kama Wizara ya Afya hapa nchini tunaendelea kuweka sera, mipango na miongozo madhubuti ili kusaidia kufanikisha utekelezaji wa mpango wenu wenye lengo la kuendelea kuboresha huduma za afya nchini. Wizara ya Afya inatambua miradi kadha wa kadha iliyotekelezwa na shirika la Amref Tanzania hapa nchini katika nyanja mbalimbali za afya, ikiwa ni pamoja na kufanya mafunzo mbalimbali za kada za afya, kusaidia kuongeza watumishi kwenye maeneo yenye uhaba mkubwa, ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya na kununua vifaa tiba. Mheshimiwa Ummy anaendelea kusema kwamba anaelewa fika kwamba kazi kubwa mnayoifanya katika kuibua wagonjwa wenye kifua kikuu kwenye jamii, huduma za VVU na ukimwi, na pia kwenye miaka mitano iliyopita jitihada zenu kwenye kuisaidia serikali kwenye mapambano ya magonjwa ya mlipuko ikiwemo Uviko 19 na Marburg inaitambua rasmi na inathamini sana. Mheshimiwa Ummy anazidi kuwapongeza kwa kufanikisha zoezi la maandalizi ya mpango mkakati wenu, na amefarijika sana kuona jinsi gani mpango mkakati wa Amref Tanzania unaandamana na mpango mkakati wa sekta ya afya namba 5 ya mwaka 2020-2021 mpaka 2025-26, hususan kwenye kuendelea kuimarisha afya za uzazi na afya mama na mtoto. Mheshimiwa Ummy amefarijika zaidi kujua kwamba mpango mkakati huu umeongeza eneo la vibainishi vya kijamii ya afya, yani social determinants of health, jambo ambalo limeainisha katika mpango mkakati wa sekta ya afya kwa Tanzania bara. Hii inaonyesha jinsi gani shirika hili linaweka mikakati ambayo ni kipaumbele kwa serikali, hivyo basi kuonyesha uelekeo mmoja na nia thabiti kabisa ya kuongeza nguvu ya serikali katika maeneo ya vipaumbele.
Bajeti inayohitajika katika kufanikisha haya, tukianzia bajeti ambayo itakuwa ikikua mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka huu tunaoanza nao ni dola za Kimarekani zisizopungua milioni 40, na itakuwa ikikua tunakadiria labda kwa asilimia 10 kila mwaka, na hivyo ikifika mwaka 2030 itakuwa kwa mwaka tunahitaji angalau milioni 78 za Kimarekani. Kwa hiyo tukihesabu hii miaka 8 kuanzia mwaka wa kwanza mpaka ufike wa 8, kwa jumla yote tunatarajia tutatumia angalau milioni za Marekani milioni 458. Ndugu mgeni rasmi, niseme mkakati huu umezingatia na unaendeshwa na uharaka wa kuhakikisha kwamba tuna afya kwa wote, kwa maana universal health coverage, na uwiano wa kidemografia ya jamii na ukuaji wa mijini, urbanization, na usalama wa afya ya jamii kwa maana ya public health security threats, mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya teknolojia. Na walengo wakubwa katika huu mkakati ni wanawake na vijana kama tu mlango wa kufikia jamii nzima. Kwa wote watafaidika kupitia ngazi hiyo. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tunatarajia nini ikifika mwaka 2030? Tutaeleza nini kwa hadhara hii? Tunatarajia kwamba tutaweza kufikia angalau katika kila anayefika katika huduma tuweze kuzihesabu huduma zilizotolewa si chini ya milioni 30, ambao asilimia 60 itakuwa wanawake na asilimia 40 vijana kwa afua mbalimbali. Na kama nilivyosema, hawa ni mlango wa kufikia wengine wakiwemo na watoto na watu wengine katika jamii zetu. Pia tutakuwa na huduma za maji safi na mazingira, matumizi sahihi ya vyoo kwa wafaidika wasiopungua milioni 1. Na tunatarajia kuendeleza taaluma na weledi na ujuzi kwa wahudumu wa afya angalau kufikia asilimia 20, na pia kuongeza stadi za maisha kwa jamii iliyo mazingira hatarishi, wafaidika wasiopungua 100,000, na kushirikiana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii wasiopungua 20,000, ambao tunajua pia malengo haya yako ni ya nchi pia.
Global Team ambaye ametoka kule Kenya, Dr.
Mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya bodi ya Amref Tanzania pia tunakuahidi, tunatoa ahadi zetu kwamba tutaendelea kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wetu huu ambao utauzindua hivi punde.
Florence Tem, mkurugenzi mkazi wa Amref Tanzania, Dr. Rashid Mfaume, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi wawakilishi mashirika yasiyo ya serikali MSAs na mashirika ya kitaaluma, ndugu wageni waalikwa, Itifaki imezingatiwa.
Tutaendelea kufanya kazi na kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanafikiwa na kunufaika na huduma bora za afya.
Mabibi na mabwana, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tutaendelea pia kuwekeza katika huduma rafiki kwa kila mpokea huduma kwa kuzingatia miongozo ya nchi, tukihakikisha inatekelezwa kwa ubora ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma za afya zenye ubora kutoka ngazi ya jamii hadi ngazi ya taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe tena mahali hapa siku ya leo ambayo ni siku ya kipekee sana, na binafsi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema kutujalia kuiona siku ya leo tukiwa na afya njema. Pia nikushukuru wewe mwenyewe binafsi kubali.
Nitoe wito kwa wadau wote ambao kwetu sisi ni muhimu kushirikiana na wadau wa sekta afya ili mkakati huu uweze kutekelezwa kikamilifu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimefurahi pia kusikia kuwa shirika la Amref Tanzania litaendelea kushirikiana na serikali katika kuboresha afua za afya ya uzazi na zile za afya ya mama na mtoto. Afua hizo ni muhimu kwani zitasaidia kuzuia na kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi pamoja na vifo vya watoto wachanga. Na sisi sote tunatambua katika kuboresha afya ya uzazi hatuna budi kuweka msisitizo katika masuala ya afya ya uzazi hasa kwa vijana ili kupunguza mimba za utotoni na hivyo kuboresha afya ya mama na mtoto. Licha ya hayo, vijana pia wanahitaji kujengewa uwezo ili washiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa na kuleta tija kwenye maendeleo ya kiuchumi ya taifa hili. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akihutubia katika mkutano wa Africa Human Capital Heads of State Summit uliofanyika hapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 25 na tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka huu, alisisitiza yafuatayo, naomba kunukuu. Alisema, "By empowering young people to make the right decision about reproduction health, we can reduce the problem of early pregnancies, thereby improving the lives of young people and their neighbor." Mwisho wa kunukuu. Kauli hii inabainisha dhamira ya serikali ya awamu ya sita katika swala zima la kuwezesha katika afya ya uzazi kwa vijana wetu. Lakini vile vile inadhihirisha kuwa swala la afya ya vijana wetu ni kipaumbele cha taifa, kwani ni nguvu kazi yetu tunayoitegemea katika kuinua uchumi wa maendeleo ya taifa letu. Nirudie kuwashukuru na kuwapongeza shirika la Amref Tanzania kwa kuja na mpango mkakati wa shirika la Amref Tanzania mwaka 2023 mpaka 30. Mimi kwa niaba ya serikali niwahakikishie kuwa serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wizara zetu za afya bara na visiwani, Ofisi ya Rais TAMISEMI na ile ya Zanzibar na wizara nyingine zote ambazo zinagusa mwenendo mzima wa masuala ya afya itaendelea kushirikiana na Amref Tanzania katika kutekeleza mpango wenu mkakati wa miaka 8. Lakini vile vile nitaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha kuwa afua mzuri iliyopo katika mpango mkakati huu inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa na kuboresha huduma za afya kwa Watanzania. Nimefurahi pia kusikia kuwa mpango mkakati mpya wa Amref Tanzania unajikita katika masuala muhimu ambayo ni kuboresha afya ya msingi, yaani kutekeleza afua za afya ya uzazi pamoja na afya ya mama na mtoto, afua za magonjwa yasiyoambukizwa, afua za udhibiti athari za kiafya zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi na afua za kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Hili si jambo dogo. Ndugu wageni waalikwa, ni jambo la kujivunia kuwa katika kutekeleza afua za kuboresha afya ya msingi, yaani primary health care, kupitia programu zilizotajwa mtaangazia pia visababishi vya kijamii vya afya. Ninaelewa kukabiliana na changamoto hizi inahitajika jitihada za wadau wa kada mbalimbali kushirikiana ili kuleta tija. Nawapongeza sana kwani mmeleta jambo jema linaloendana na vipaumbele vilivyopo katika mkakati wa 5 wa sekta afya kwa mwaka 2021 mpaka 2026 unaoelekeza uwepo wa afya katika sera zote, yani health in all policies, ambayo pia tunaendelea nayo kupitia wizara zetu zote mbili.